Vitabu vya Wafalme na Mambo ya Nyakati katika Biblia vimejawa na orodha ndefu ya wafalme walioutawala ufalme wa Israel, ufalme ambao tangu kuanzishwa kwake umeongozwa na wafalme wakuu watatu: mfalme wa kwanza, mfalme wa pili na mfalme wa tatu, kwa maana ya Mfalme Sauli, Mfalme Daudi na Mfalme Suleiman. Na baada ya hapo ufalme huu uligawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile dola iliyokuwa upande wa kusini, dola iliyoundwa na makabila mawili, kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Dola hii ilifahamika kwa jina la Yuda. Na sehemu ya pili ni ile dola iliyokuwa upande wa kaskazini, dola iliyoundwa na makabila 10 ya Israel. Dola hii iliendelea kutumia jina mama la ufalme kwa maana ya Israel. Tukiachana na ufalme wa Yuda, tutauzungumzia zaidi ufalme wa Israel enzi za Ahabu mwana wa Omri. Mfalme wa kwanza wa dola ya Israel baada ya kugawanyika huko aliitwa Yeroboam mwana wa Nebati. Jumla ya wafalme takriban 19 walitawala ufalme huu, na mfalme wa mwisho kabisa aliitwa Hoshea. Na baada ya hapo Israel walivamiwa na utawala wa Ashuru, wakaenda utumwani. Baada ya Yeroboam alifuata Nadabu, na baada ya Nadabu alifuata Baasha, na baada ya Baasha alifuata Ela, na baada ya Ela alifuata Zimri, na baada ya Zimri alifuata Omri, na baada ya Omri alifuata Ahabu. Na hapa ndipo tunamuona Yezebeli kwa mara ya kwanza katika Biblia. Mwanamama huyu anatajwa kuwa ni moja kati ya watu mashuhuri zaidi katika zama zake. Manabii kama Eliya na Elisha pamoja na ukubwa waliokuwa nao waliwahi mkimbia Yezebeli wakihofia usalama wa maisha yao. Ni mwanamke aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa na sauti, kipindi ambacho wanawake hawakuwa na nguvu, hawakuwa na sauti katika jamii zao. Mwanamama huyu alizaliwa katika nyumba ya kifalme katika ufalme uliojulikana kwa jina la Sidon, moja ya jamii za Wakanaani zilizokuwa zinapakana na taifa la Israel katika upande wa kaskazini, wakiwa sambamba na dola ya Tiro. Kwa ramani ya sasa, jamii zote hizi kwa maana ya Tiro na Sidon zipo katika nchi ya Lebanon, kaskazini mwa taifa la Israel. Baba yake Yezebeli alikuwa ni mfalme katika ufalme wa Sidon na alifahamika kwa jina la Ethbaal. Hivyo Yezebeli alikuwa ni binti mfalme katika ufalme huu wa Wasidon. Zamani hizo palikuwa na mahusiano ya karibu kati ya ufalme wa Israel na ufalme wa Wasidon, na hata baada ya kifo cha Omri, Ahabu aliporithi kiti cha ufalme aliendeleza mahusiano mazuri yaliyokuwepo baina ya falme hizi mbili, na hata ndoa kati ya Ahabu na Yezebeli ilitokana na mahusiano ya karibu baina ya falme hizi mbili. Kama ilivyo wakati wa sasa, mataifa mawili ama zaidi yanapoamua kushirikiana katika nyanja mbalimbali za kimaisha, huwa kunakuwa na mwingiliano kati ya utamaduni na utamaduni, bidhaa kwa bidhaa na hata huduma kwa huduma. Hii yote ni katika kuboresha hali za maisha za wananchi wa mataifa hayo. Hivi ndivyo ilivyokuwa ushirikiano wa dola ya Israel na dola ya ufalme wa watu wa Sidon kwa wakati huo. Lakini pamoja na manufaa waliyopata katika ushirikiano huu, jambo hili lilikuwa tanzi katika ufalme wa Israel. Kupitia ushirikiano huu ziliingia mila na desturi nyingi za watu wa mataifa ambazo zilikinzana na sheria ya Mungu wao. Mungu ambaye aliwatoa Israeli katika utumwa, aliwashindia vita, aliwaokoa katika majanga lukuki. Mungu ambaye amemfanya hata Ahabu yeye mwenyewe kuwa mfalme wakati huo. Lakini kwa upande wa Wasidon na Wakanaani wote kwa ujumla, ushirikiano huu ulikuwa na maana sana kwao. Kupitia ushirikiano huu walipata ahueni dhidi ya makucha ya utawala wa dola ya Israel. Lakini kikubwa zaidi, walipata kuingiza watu katika ikulu ya Israel na sehemu nyingine nyeti za utawala wa wana wa Israel. Moja ya watu waliokuwa na ajenda za Wakanaani katika taifa la Israel alikuwa ni mwanamama Yezebeli. Akiwa katika ufalme kama malkia wa taifa, alihakikisha anapanda mbegu za fitna na uasi kila eneo. Haishangazi kuona wakati wa nabii Eliya ni watu 7,000 tu katika taifa zima ambao walikuwa hawajamuasi Mungu wao. Katika juhudi zake za kuhakikisha miungu ya Wasidon, miungu ya Wakanaani inaabudiwa na kuheshimiwa na wana wa Israeli, alihakikisha anawaua manabii wa Yehova wote na yeyote ambaye ataonekana kumwabudu Yehova. Alihakikisha anawalinda manabii wake, na hata wakati ule wa ukame, njaa ya miaka 3 ilipoipiga taifa la Israeli, Pasipo shaka watu wengi walimfuata kwa sababu ya chakula. Pengine si ajabu kwamba inawezekana kuna baadhi ya watumishi wa Yehova walimfuata Yezebeli kwa sababu ya chakula na hali ngumu ya maisha. Katika wakati mgumu kama huu, alitumia nguvu na uwezo aliokuwa nao kuhakikisha manabii wake wanapata mahitaji ya msingi na kuendelea na huduma kama kawaida. Kwa kuangalia mambo haya, baadhi ya waandishi wanamuona kuwa ni moja kati ya watu wachache ambao tunaweza sema alikuwa ni muumini mzuri wa imani yake. Aliweza mshawishi mume wake Mfalme Ahabu, watoto wake na hata taifa zima kwa ujumla kufuata miungu ya baba zake. Katika juhudi zake za kurejesha taifa katika msingi sahihi wa imani, Nabii Eliya alipendekeza kuwe na ibada ya wazi kati yake na manabii wa Yezebeli, manabii wa Baali na wa Ashera, na Mungu ambaye ataonekana katika ibada hiyo kupitia sadaka ambazo watazitoa ndiye Mungu ambaye atapaswa kuabudiwa. Pendekezo hili la Eliya lilipata kibali kwa mfalme na kwa watu wote. Hivyo manabii wa Yezebeli wakakutana pamoja na Eliya na watu wote katika mlima wa Karmel kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Yezebeli ama Mungu wa Eliya. Wakiwa katika mlima wa Karmel, manabii wale walifanya kila wanalolijua, lakini haikusikika sauti ama ishara yoyote kutoka kwa Mungu wao. Ndipo baada ya muda mrefu, nabii Eliya aliwaita watu wote wamkaribie, akaitengeneza madhabahu, kisha akatoa sadaka. Moto ukashuka ukaiteketeza ile sadaka na kila kilichokuwepo katika ile madhabahu. Huu ukawa ni ushindi wa kwanza wa nabii Eliya dhidi ya Yezebeli na manabii wake. Mungu akazidi kujidhihirisha kupitia nabii Eliya. Mungu akazidi kujidhihirisha katika taifa la Israeli. Nabii Eliya akatabiri juu ya ujio wa mvua na ikatokea kama alivyotabiri. Lakini udhihirisho huu wa Mungu haukumfanya Yezebeli kutubu juu ya madhambi aliyoyafanya, bali kinyume chake aliendelea kuandama watumishi wa Mungu, na safari hii alikusudia kumwangamiza nabii Eliya. Eliya akakimbia mbele ya Yezebeli ili kuokoa nafsi yake. Baada ya mambo haya, mwanamama huyu alimuua Nabothi Myezreeli kwa tuhuma za uongo, ili mradi tu alipate shamba la Nabothi. Nabothi kwa mashtaka ya uongo alihukumiwa kupigwa mawe mpaka kufa na mali zake zikachukuliwa. Neno la Mungu likamjia nabii Eliya juu ya uovu wa mfalme Ahabu, nyumba yake na mke wake Yezebeli, likisema, nitamkatilia mbali kila mwanamume wa nyumba ya Ahabu na kuifanya nyumba ya Ahabu kama nyumba ya Yeroboam mwana wa Nebati na kama Baasha mwana wa Ahiya, wafalme wa zamani ambao Mungu hakupendezwa nao kwa sababu ya uovu walioufanya. Mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, wala hapatakuwa na mtu wa kumzika. Mungu aliutimiza unabii wa maneno haya, na hivi ndivyo ulivyokuwa mwisho wa Yezebeli, malkia mchawi. Hivi ndivyo ulivyokuwa mwisho wa Ahabu na nyumba yake. Ahabu anafanana na watu ambao familia zao ama jamii zao zinaangamia wao wakiwa wanatazama, kwa kuwa wamekubali akili zao kutiwa mifukoni mwa mama zao, mifukoni mwa ndugu zao, ama mifukoni mwa rafiki zao. Anafanana na watu ambao kwa sababu ya kutaka utajiri na anasa za ulimwengu huu, akili zao zimewekwa mifukoni mwa waganga. Kwa sababu ya kutumainia uchawi wa Yezebeli, Yezebeli alipata nafasi ya kumtawala Ahabu. Ahabu akapoteza ufalme wake. Hivi ndivyo ilivyo kwa watu wa aina ya Ahabu, watu ambao akili zao zimewekwa mifukoni mwa wanadamu wenzao, mifukoni mwa waganga. Ni suala la muda tu, uchawi wa Yezebeli ulifika mwisho. Yezebeli na wote waliotumainia uchawi wake walifika mwisho. Kwa gharama yoyote ile, tusimpe nafasi Yezebeli, malkia wa uchawi, atawale maisha yetu kama Ahabu alivyompa nafasi Yezebeli katika ufalme wake.